Mtazamaji, kumbuka kwamba ni Mpole na hapa tuko na kijana ndani ya Josi anasema nini? Uko aje baba?
Niko fiti.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dani.
Unaitwa Dan.
Yeah.
Wewe ni mkaaji wa hapa wa hiki kijiji ama ni wa wapi?
Mimi ni mzaliwa.
Oh, wewe ni mzaliwa huku?
Yeah.
Nimeona juzi watu walikuwa wanasema ati mafuriko. Wewe mafuriko ilikuwa imekufikia?
Mafuriko haijanifikia, lakini kuna wenye wamedhulumiwa.
Kuna wenye wamedhulumiwa.
Yeah.
Na hao watu wa mafuriko unaona ya kwamba wamesaidika?
Hawajasaidiwa.
Hawajasaidiwa.
Yeah.
Na wewe kivyako unaambia aje yule mtu anasikiza pale kosi inaenda mbali, labda unaweza waambia, unaambia atazama kamera yangu pale, unaweza mwambia aje?
Mimi naweza waambia aje? Mimi naomba tu serikali ilete tu usaidizi. Juu hapa hatujakaa vizuri.
Na unaona kwamba kuna watoto pia wanatakana warudi shule. Wewe una maombi yako unasemaje watoto kurudi shule?
Mimi maombi, mimi naweza taka mvua isinyeshe, warudi shule.
Watoto warudi shule. Mbona wanasema warudi shule?
Wasirudie tena. Unajua tukirudi nyuma kuna corona ilifanyaga mtihani ifanywe Januari. Yeah.
Oh, sawa sawa. So unasema ya kwamba watoto warudi shule juu so that wasipostpone mtihani tena ifanywe mwezi Januari tena.
Yeah, that.
Yeah. Na labda tu ndugu yangu, labda kuambia tu labda wakazi, labda unafanya kazi?
Mi ni kibarua.
Ni kibarua.
Yeah.
Na labda umesoma labda?
Mi nimesoma hadi form 4. Yeah. Nimeenda course ya mi, unajua mi nimesoma course ya electronics.
Oh, electronic. So unafanya electronics, electricians. Let me say the electrician. So wewe unisambia chiwe kijana mwenye amekaa pale, mwenye labda amesoma na hana kazi yako pale tu, unaweza mwambia aje?
Mimi namwambia aje? Aweke bidii. Na kama ako na kipaji aifungue.
Sawa sawa bro, nimeshukuru sana manzee. Na wewe pia uko pale manzee unatazama, kumbuka ni kijana yetu hapa. Ni mzaliwa hapa kijiji manzee. Unajua ni kijiji ambacho kimesahaulika. Sijui kijiji kinaitwa aje?
Hii kijiji inaitwa Ngomongo, lakini Njathaini ndio jina.
Hapa ni Ngomongo ama ni Njathaini?
Hapa ni Njathaini, lakini si tunaita Ngomongo.
Kuhusu ni mzaliwa hapa. Mbona hii kijiji kinaitwa Ngomongo badala ya Njathaini? Maana ukikuja hapo unauliza unaenda Ngomongo because hiyo ndio jina ambayo inajulikana hapa Ngomongo.
Hapa tutasemaje? Hapa ni Ngomongo juu ya tulikuwa hapo kulikuwa na kware. Sasa ndio unaona hizo mawe.
Oh, ndio. Sasa hii mawe ndio inaitwa Ngomongo.
Eh.
Ndio wakaita Ngomongo.
Eh.
Oh, nimetaka tu kujua ile jina maana mimi nashindwa. Unajua ukisema na kuja Ngomongo bila shaka watu wanasema ni Ngomongo ile ingine. Because sasa mimi nikitoka kama natoka Nairobi niseme na kuja Ngomongo watanidirect ya kule upande ule mwingine wa Eastlando. Lakini nimeshukuru sana, kumbe Ngomongo ni ile kware.
Eh, sasa unajua kuna Ngomongo mbili. Kuna ile ya Kasarani, lakini ni nickname ya huku.
Oh, hii ni nickname tu ya hapa. Asante sana bro. Nimeshukuru sana kuwa nami manze, kujiunga nami. Nashukuru sana. Wacha tupatane wakati mwingine tuone mambo yanakuaje.
Karibu.
Kumbuka ya kwamba tumekuwa na kijana wetu ndani ya show na alikuwa anatuelekeza kutuambia mbona jina hapa inaitwa Ngomongo si Njathaini, na pia ametuelekeza, ametuambia mambo mengi ambayo ukifuata utafua dafu. Asante sana bro, tuonane wakati mwingine.